Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina al-Mustafa al-Murtada habibu alladhi yurja shafa'atuhu min kulli hawlin min al-ahwali muqtahami. Ikhwanu al-aiza wal ahibba, baada ya kumshukuru Allah Taala, leo hii nimeona iwe maudhui ya mazungumzo katika darasa za ilmu kuzungumza juu ya majina ambayo watu ambao hawana ilmu ya majina hayo wamekuwa wakituhumu. Ametukataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzungumza majambo ambayo hatuna elimu nayo. Kuna watu ambao wameipokea vibaya Qur'ani, leo wameingiza mtaroni mambo mengi sana yamekuwa katika mtaro. Leo hii tunaambiwa hata kutaja baadhi ya majina ambayo hayajatajwa ndani ya Qur'ani tukufu kuwa ni ushirikina, lakini inawezekana macho yakapinga kuonekana kwa mwangaza, macho yakapinga kutokana na kuonekana wa mwangaza kutokana tu na haya macho yenyewe kuwa yana upofu. Kwa nini natoa mfano kama huu? Kipofu ukimwambia habari ya mwangaza yeye hawezi kuelewa, kwa sababu tu macho yake hayaoni huo mwangaza. Tukiwa shule tunasoma, nakumbuka tulisoma shairi la mtoto Dharir, anamuuliza mama yake, ya ummi hal fi jamadi min basar, je, mama yangu, katika kitu kikavu kuna macho? Mbona nikitembea natumia fimbo? Lakini mimi na wewe tukiambiwa habari hiyo, kwa sababu tuna neema hii ya kuona, wallahi alazim, tunaona ni jambo la kawaida tu kwamba haya mambo ndivyo yalivyo. Sasa leo hii nimechagua kuwazungumzia juu ya majina mengine ambayo yanaweza yakatumika kinyume na majina 99. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina takribani malaki kwa malaki, yani sio 100,000 wala sio 200,000, 300,000 na kitu, watutajia wanazuoni mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu hakuweka limit kwamba lazima aombwe katika lugha ya Kiarabu. Kuna watu wamekuwa majahili kiasi hicho, wanawaambia hata watu wengine kwamba ukisikia mtu anaanza kusema aji ahuji jalla jaliutu jalajalati hayin halin halhalati taitaghati ghalmahati swamswami armakhti, huyu mtu anaongea anawaita majini, sijui anaongea katika lugha za shirki. Wallahi alazim, huyu mtu amekosea sana, tena ni kipofu, ni kipofu tena kipofu ambaye hawezi kuona hata hatua moja mbele yake. Kwanza kabisa tuzame ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Neno alhamdu maana yake athanau washukru, ni sifa na shukurani. Ni vizuri nikiongea kwa istishhadi kwamba ninapoongea kuhusu masala haya, kwa sababu watu majahili wameingia katikati, tunatakiwa tu tunaongea na evidence, tunaongea na dalili ambazo zitatupa yakini zaidi kwamba hizi habari tumepata wapi mpaka tunawaambia watu maana ya neno alhamdu ni athanau wa shukru, sifa na shukurani. Tunapata wapi hii eh? Hebu tuende kidogo ndani ya Qur'ani tukufu tumsikie Sheikh Imam Abu Jaafar Imamu Tabarani anatuambia maana ya alhamdu kwa mujibu wa ahadithi mbalimbali. Tafsiri ya Qur'ani iliyokuwa bora ni pale inapofasiliwa kwa aya na aya, yani aya ya Qur'ani inaifasiri aya nyingine ya Qur'ani, au Qur'ani inafasiliwa na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, halafu baadaye ndiyo tunakwenda katika masala ya kilugha na mambo mengine. Anasema Abu Jaafar kwenye kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani, Sheikh Imamu Tabari, Imamu Tabarani anasema ukurasa nambari 88, alhamdu maana yake ashukru khalisan lillahi jalla thanauhu duna sairi ma yu'badu min dunihi.
Neno alhamdu maana yake ni shukurani zilizotakasika utukufu wake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na vingine vinavyoabudiwa. Na akataja na hadithi nyingi, lakini nasema itoshe hadithi moja tu kwa sababu muda pia tuna haja ya kukinai. Mtu mwenye akili timamu ukimwambia kwa dalili, dalili ikawa imejitosheleza, basi kama kutotokea competition ya aina yoyote na ukataka dalili zaidi, tunaweza tukakupatia hata kwa screenshot nini, kwa kupiga picha hapo kwenye video, baadaye tukakuwekea tukaweka video na kurasa maalum za kitabu hiki, au tukakuelekeza njia nyingine ya wewe kufikia elimu hiyo, basi itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivi tunaona kwamba kila sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashukru khalisun, shukrani ni zake Mwenyezi Mungu. Na kuna hadithi zinaonyesha kwamba hii neno alhamdu lina maana pia ya sifa zilizokuwa njema, sio shukri tu. Nimnukuu kidogo hapa Yunus bin Abdul A'la As-Sadafi akisema qala amba'ana ibn Wahb, ametukhabarisha bin Wahbi amesema hadathani Umar ibn Muhammad an Suhaili ibn Abi Salih an abihi qala akhbarani As-Saluli, amenihabarisha As-Salul kutoka kwa Kaabi amesema man qala alhamdulillahi fadhalika thanau ala Allah, atakayesema alhamdulillah basi hizo ni sifa njema kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ukisema alhamdu ni sifa njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, Mwenyezi Mungu ana sifa katika lugha ya Kiarabu tu? Je, Mwenyezi Mungu ana sifa zile 99 tu ndani ya Qur'ani tukufu? Utagundua Nabii Isa alayhi salam alifanya ufufuo kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wanaweza wakatuthibitishia hawa wapingaji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliombwa kwa jina gani katika majina yake 99 akafanya ufufuo? Wanaweza wakatuthibitishia watu hawa kwamba je, Nabii Isa alayhi salam aliomba katika lugha hii ya Kiarabu peke yake? Au je, wanaothibitisha kwamba Isa aliongea Kiarabu? Tunaomba dalili ya haya ambayo wanayapinga. Ukimya, tumegundua tukiwa kimya sana wanapandikiza baadhi ya dondoo kwa watu na kuona Mwenyezi Mungu akiombwa kwa jina ambalo halipo katika lugha ya Kiarabu, watu wanaelewa ni shirki, lakini sio kweli. Mwenyezi Mungu ana majina zaidi ya 99, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametutajia majina 99 ambayo yamo ndani ya Qur'ani tukufu. Akasema muombeni kwa majina hayo, na akusema muombeni kwa majina hayo tu, amesema muombeni kwa majina hayo. Maana yake muombeni kwa majina mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombeni kwa sifa zake nzuri. Kuna dalili nyingi sana kwamba watu inafaa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mazuri yao walioyafanya. Kwa hiyo kama utamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pia itakuwa ni katika mambo mema uliyoyafanya. Kwa hiyo umefanya wasila kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika majina mazuri, jina la Kiebrania lenye kutamkwa matamshi haya Ajin. Neno Ajin maana yake ni Allah, ni muumbaji. Katika lugha ya Kiarabu inasemwa Allah, katika lugha ya Kiebrania inasemwa Aji. Pia inaweza ikatajwa katika lugha nyingine isiyokuwa lugha ya Kiebrania. Kwa mfano unaweza kusema Yeloe. Yeloe ni jina Allah lile lile linatamkwa katika lugha tofauti. Watu majuhala na majahili watakwambia kwamba umefanya shirki kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa majina hayo. Hayo ni majina ambayo nimeyatolea mfano, lakini yako majina mengi sana. Kuna hili jina unasema Kamahin, maana yake ni Rabbi. Kuna majina mengi. Tashammakhati maana yake alimu sirri. Majina mengi hapo. Kuna vitabu waliandika mashekhe zetu hapa hapa Tanzania yakiwa yamekusanya majina haya. Nimesikia huko napigiwa simu na watu na kuelezwa hata kwa njia ya WhatsApp na watu wenzetu wengine Wanasema kwamba kuna watu wamejenga hoja juu ya majina haya wakisema ni majina ya mashaitani, watu wanaomba kwa majina ya mashaitani. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na hayo, kwani kila jambo lina wenyewe. Usitake uzungumze katika lugha ambayo siyo ya kwako. Ishia kwenye Kiarabu hapa unapojua. Hicho usichokijua sema Allahu aalam, muulize aliyefanya hii ni nini. Ukimtuhumu Muislamu mwenzio kuwa katika shirki na akawa sio mshirikina, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ndiye uliyekufuru kwa vile umemkufurisha Muislamu. Tunawasikia ndugu zetu wakikashifu wengine, wakitukana, kuwataja watu ambao wanatumia majina, baadhi ya majina ambayo hayapo katika lugha ya Kiarabu kuwa wanafanya shirki. Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe na kadhia hii ya kutukana ama kuwatuhumu watu katika yale ambayo wao hawana mambo hayo. Kuna watu wamewatukana watu abrari kabisa, watu walioongozeka na watu ambao wapo katika mlengo sawa wa kiimani. Mwenyezi Mungu amesema alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu, au shukrani ni zake Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Ndiyo maana neno alhamdu, hapo tu unapata ufunguo wa kwamba sifa zote njema zinamstahiki, mpaka tayyib ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ni nini? Sifa njema. Vipi utuambie wewe mtu ambaye macho yako hayajaona utuhumu tuhuma ya namna ile? Macho huja yakatuhumu kwamba hakuna mwangaza kwa vile tu yenyewe imepata upofu. Ulimi, mdomo, kama utakuwa una maradhi, unaumwa, ukinywa maji ni rahisi kuyatuhumu maji machungu, lakini sio maji machungu kwamba wewe ndiyo una maradhi, maradhi yako yanakufanya usione. Sasa kuto kuona kwako usikashifu watu wala usiwatukane. Sema hili sina elimu nalo. Kuna ilmu laduni, ilmu mauhibi, Mungu hutoa kwa watu. Ndio maana katika dua maarufu inasema, nasema Allahumma inni abduka wa ibnu abdika bin amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka, ninakuomba kwa kila jina ambalo umejiita mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au umeteremsha kwenye kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au umemfundisha yeyote katika waja wako, au istaatharta bihi fil ilmi lghaibi indaka, au umeliathiri hilo jina e Mwenyezi Mungu kwa elimu yako ya ghaibu uliyokuwa nayo, au istaatharta bihi fi ilmi lghaibi indaka an taj'ala alqur'ana alazim rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Hii dua tunaomba kwa ajili ya kuondosha hamu, huzni, majonzi mtu akiwa amempata. Ni dua maarufu sana, tunaandika kombe la sahau kwa kutumia aya za Qur'ani na hiyo dua kwa watu ambao hawajui kusoma, na Mwenyezi Mungu anawaondoshia yale matatizo waliokuwa nayo. Umesikia? Bikulli ismin, kwa kila jina, huwa laka samaita bihi nafsaka. Uko mbele akasema kama ulivyosikia nikiwa ninainukuu, ufahamu ya kwamba sio majina 99 tu yale ambayo wewe unayafahamu ndiyo Allah eti ana sifa hizo peke yake. Sio kweli. Majina ni zaidi ya malaki kwa malaki. Kwenye kila sifa njema kuna jina la Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwenye kila sifa njema iliyopitiliza uwema wake, basi kuna sifa inamuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unawaambia watu shirki, kuomba kwa majina yasiyokuwa ya Kiarabu. Umepata wapi elimu hiyo? Umesoma lini? Unatukana mashekhe, mashekhe wameanza huko zamani. Nikamsikia mpaka ndugu yetu hapa, shekhe wetu mmoja Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa. Anasema aliyetengeneza zile nadhim, kile kitabu maarufu tunatumia Wasati Shafi, ya kwamba mtu akitumia mle ndani kuna maneno ya shirki. Sio kweli, hakuna maneno ya shirki, bali huyu msemaji wa leo macho yake yana ukungu kidogo, hayaoni, ndiyo matatizo. Kwa hivyo ni waondoe shaka Waislamu, sio kila jina tu la Mwenyezi Mungu lazima litoke katika lugha ya Kiarabu. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Waruguru Mungu wanamuita Mlungu, ndugu zetu Walangi wanamuita Mlungu. Ni sifa njema kwao, jina zuri kwao, Mlungu muumbaji. Sasa tuna tatizo gani? Mbona kwenye Kiarabu ndio Allah? Na niseme kuna tatizo gani tu kwa dalili ya athana wa shukuru. Maana nikisema kuna tatizo gani, kuna mtu mjinga anasema sana, msikia anasema kuna tatizo gani kwenye dini? Hakuna tatizo gani? Fuata muongozo. Muongozo ni huo, Athanau wa shukru, sifa na shukurani. Kama una swali kuhusu mada zinazohusu majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weka hapo chini ya klipu hii swali lako, nitakujibu on time insha Allahu Ta'ala, na ninadhani nitakuwa nimekukinaisha. Kuanzia leo tutakuwa tunatoa darasa mbalimbali za namna ya mtu kujitibu yeye mwenyewe kwa kufuata alama za Qur'ani tukufu na dalili mbalimbali insha Allahu Ta'ala. Ila liqa wa salam, ila liqa wassalamu alaykum.